Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ikhwani almuslimin, bado tuendelea mazungumzo yetu kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa nini tutukue mazungumzo yawe marefu kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani akiwa yuwakejeli mushrikini, kuambia kwamba nyinyi, je, kwamba sababu ya kumkataa Mtume Muhammad ni kwamba nyinyi hamumjui? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Je, ni kwamba wao hawakumjua mtume wao ndio maana wakamkanusha? Aya hii yatuonyesha kwamba hatari ya mtu kutomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humpelekea kumkanusha Mtume Muhammad. Na kumkanusha Mtume Muhammad si kukataa peke yake, bali ukakataa mambo ambayo kwamba ya kumhusu Mtume Muhammad. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ukaiangusha shakhsia ya mtume ni kwa sababu ya kutomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mu'min atakiwa amjue Mtume Muhammad kama ambavyo atakiwa anavyomjua Mungu, kwa sababu nguzo ya pili katika Uislamu baada ya kushuhudia kwamba hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, la pili ni kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumshuhudia. Kwa hivyo tunapomzungumza Mtume Muhammad twazungumza kuhusu imani zetu na akida zetu. Tunapozungumza kuhusu Mtume Muhammad twaeleza kuitambua imani yetu ili tusiingie kuiangusha daraja imani yetu kwa kutomtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliwakejeli wa mushrikina kwa kuambia am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia akimhutubia Mtume amwambia wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, sisi twakutolea habari za mitume wengine, habari ambazo hukupa utulivu moyo wako. Moyo wako unaposikia habari za mitume wengine hutulia na zikawa na thabati ile moyo. Sasa Mtume Muhammad ambaye kwamba yeye ni katika ulul azmi minar rusul, bali Mtume Muhammad akiwa ni sayyidul khalaiq, kushinda ulul azmi minar rusul wote, akiwa wa kwanza ni Mtume Muhammad. Ikiwa habari za mitume mingine walioko chini yake, habari ya Nuh, habari ya Yunus, habari ya Suleiman, ya Daud, wote wako chini ya Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu amwambia habari hizi tukikutolea wewe tukufanya uwe na thabati. Je, habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba yeye ni bora kuliko wao zatufaa kutupa thabati kiasi gani? Nukta ya pili, baada ya kwamba kutomjua mtume yapelekea kukanusha baadhi ya yanayomhusu mtume, nukta ya pili ni kwamba zile habari za mtume ambaye kwamba yeye ni sayyidul khalaiq zatupelekea sisi kutupa thabati, kama ambazo habari za mitume wengine walioko chini yake mtume zampa thabati yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulimwengu wa leo, maisha tunayoishi, Matatizo yanayotukabili, Mwenyezi Mungu atufundisha, mkitaka thabati, mkitaka utulivu, basi someni habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka mawimbi ya ulimwengu yasikusikesike na imani yako isitingisike, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunapomsoma Mtume na kumwelezea Mtume, twajikumbusha mambo ambayo kwamba yatupa sisi istiqrar na thabat. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na hakuna wakati ambao kwamba sisi twahitajia tathbit kwenye nyoyo zetu kama kipindi tulicho nacho. Kwa hivyo tunamzungumzia mtu ambaye kwamba yeye ni bora wa viumbe, mbingu na zilizoko kwenye mbingu, malaika, arsh na kila kitu, ardhi na zilizoko kwenye ardhi, majabali, bahari na kila kitu, zote hizi ni makhlukati llahi, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko ardhi, ni bora kuliko mbingu, ni bora kuliko arshi, ni bora kuliko vote, maanake yeye ni sayyidul khalaiq, ndiye bwana wa viumbe vote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twamsoma binadamu ambaye kwamba aliyefika kwenye kilele kuutambua ubinadamu. Twamzungumza binadamu ambaye kwamba hisabu ya Mwenyezi Mungu haitaanza kabla ya idhini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni watuambia kwamba Mtume amepewa mambo manne. Jambo la kwanza ni lake yeye duniani, la pili ni la umati wake duniani, la tatu ni lake yeye akhira, la nne la umati wake akhira. Katika mambo aliyopawa duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam, twajua yeye ndiye bora kuliko viumbe wote, lakini umati wake pia wamekuwa bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora kwa kule kwamba sisi tumejiunga na tumeumbwa tuko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali na ubora utathibiti akhira, kwamba mitume watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema tutawauliza, wallahi tutawauliza mitume na tutawauliza waliotumiliziwa mitume. Wataitwa mitume kuanzia wakati wa Adam. Ehe, umetekeleza kazi niliyokupa katika ardhi? Naam ya Allah, nimetekeleza. Ni nani shahidi yako kwamba wewe umetekeleza? Umma wa Nuh wakiulizwa, je, Nuh aliwafikishia ujumbe? Watakanusha, waseme la, sisi hatukujiliwa na mtu, hatukumjua Nuh kama ni mtume sisi. Nuh alayhi salam, una shahidi kwamba wewe umewafikishia hawa ujumbe, wakati wao wasema hukuwafikishia? Atasema naam, ninaye shahidi. Nani shahidi wako? Atasema ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadithi sahihi, si munkar, si dhaifu. Wataulizwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, mwashuhudilia kwamba Nuh alifanya kazi yake? Watasema naam ya Allah, Nuh alifanya kazi yake. Mlijuaje na nyinyi mlikuwa ni umma wa mwisho? Kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelezea kuhusu Nuh alivyofanya kazi yake. Kwa hivyo ubora wa Mtume Muhammad umefanya umati wake kuwa bora duniani, na ubora wa Mtume Muhammad umefanya umati wake kuwa bora akhira. Bal kuhusu ya mtume akhira ni kwamba hisabu haitasimama, haitasimama hisabu. Watu watakuwa wamesimama kwenye mahshar. Riwaya zatueleza kwamba jua litakavyokuwa limeshuka na ardhi ni ya shaba, jasho la mwagika kwenye mwili, kila mmoja kwa kadri ya dhambi zake ndio jasho limemtanganya. Wengine jasho limekuja mpaka kwenye maguu yao, wengine limepanda mpaka kwenye matumbo yao, wengine limewafinika la kuwazamisha ile jasho kwa kadri ya dhambi zao, mpaka makafiri watatamani ya kwamba Mwenyezi Mungu aiharakishe hisabu. Ushaona namna watu wanavyokaa kwenye kiwanda kumsubiri mgeni wa heshima kuingia kuanza mkutano, awe rais awe yoyote mheshimiwa. Kisha Kuanzia asubuhi watu wameketi mpaka kufikia saa 8 saa 9 hajaingia mgeni wa heshima. Jua linavyowapiga wale watu, kila mmoja ataingia saa ngapi? Mbona haingii tena? Walillahi almathalul a'la. Watu watasimama miaka ya kusimama, na adhabu ni hizi. Makafiri watatamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe adhabu tuingie motoni kuliko adhabu hizi tunazopambana nazo kabla ya hisabu. Watu watatafuta ni nani atamwendea Mwenyezi Mungu aharakishe hisabu. Watamwendea Adam, watamwendea Nuh, watamwendea Ibrahim, lakini wote kwa umoja wao watasema la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu leo ana hasira kiasi cha kwamba hajakuwa na hasira kama ya leo. Nafsi nafsi, kila mmoja nafsi yake. Siwezi kwenda kuituliza hasira za Mola wetu leo. Mpaka kufikiria kwa Nabii Isa alayhi salam atawaambia, nitawajulisha mtu ambaye kwamba yeye ndiye mwenye kwenda kuifanya kazi hii, nendeni kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma utaenda wote, na hii ndio inaitwa maqama mahmuda, wabathu maqama mahmudan alladhi wa'adtahu. Tumwomba Mwenyezi Mungu mfufue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqam, kwenye cheo mahmud cha kuhimidiwa na cha kusifiwa, cheo ambacho ulichomwahidi katika Qur'ani. Wa min al-layli fatahajjad lahu nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema naam, ana laha, ana laha, hiyo ni kazi yangu. Ataenda Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwenye arshi, atasujudu sijda ndefu, atamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyopokewa kwa himdi ambazo Mtume hakutoa himdi hizo katika ulimwengu, himdi za kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Atamhimidi kiasi upewa kumhimidi Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu ambaye, ya Muhammad irfa rasak, inua kichwa chako, was'al tu'ta, omba utakalo utapawa, washfa tushaffa, ombea itakubaliwa maombi yako. Mtume sala sallam, baada ya riwaya ndefu, ndiyo sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanzisha hisabu. Kwa hivyo tunamzungumzia kiumbe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale malengo ya kuumbiwa mwanadamu na malipo yake hayatasimama kabla ya kwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuidhinisha hisabu ianze. Na wapeponi hawataingia peponi kabla ya kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi hii kwamba sisi ni moja ya kutupa fakhri ya kumsoma na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumzungumza kiumbe ambaye kwamba kabla ya kutumilizwa Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kabla ya Mtume Muhammad kuja, Mwenyezi Mungu asema ule umma ulikuwa katika dhalal, upotevu mubin ulio wazi. Lakini Mtume Muhammad alipokuja, muda mdogo tu Mwenyezi Mungu ambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sio tena nyinyi fi dhalalin mubin, nyinyi mumekuwa ni umma bora kuliko umma wote ulioteremshwa kwa watu. Umma kwa muda miaka michache umetoka kwenye dhalali mubin umeingia kwenye khaira ummatin ukhrijat linnas. Leo wengi ni walimu tusomesha, tumesomesha wengine miaka 30, wengine miaka 50, wengine miaka 100, lakini uliza uzito anaopata katika kusomesha. Kazi aliyoifanya Mtume Muhammad miaka 23, mwalimu gani aweza kuifanya kazi hii? Ukamtoa mwanafunzi ambaye yuko sawa katika nyanja zote, aliubadilisha umma kiuchumi, aliubadilisha umma kijamii, aliubadilisha umma kiitikadi, aliubadilisha kwa kila nyanja katika miaka 23. Kwa hivyo tunapomzungumza Mtume ni kwamba sisi tuelezea kiumbe ambaye kwamba yeye ndiye mabadiliko kamili ya umma wote utakaokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye anayetufundisha taadhim yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali ya haya tulielezea ya maqamu mahmud, ya shafaa, lakini Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani aliweka ahadi na mitume kabisa. Msione nimewapa vitabu na muna wahi, lakini jua kwamba una kitabu na wahi, Nikikutumiliza akakujilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamwamini, utamnusuru, utasimama na yeye. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin. Je, nikiwa mtatumiliza akija mtume mtamnusuru? Lazima mumnusuru, lazima mumwamini. Wakasema naam ya Allah, tutamnusuru, tumetukua ahadi, mumekubali, tumekubali. Fashhadu, shuhudilieni ahadi nitauliza. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko pamoja na nyinyi katika kushuhudia ahadi hii. Kwa hivyo jua kwamba Nabii Allah Ibrahim ana kitabu, ana suhuf, Nabii Allah Musa ana kitabu. Akaja Mtume Muhammad kipindi cha Nabii Allah Musa, si kwamba mimi nina kitabu na Muhammad ana kitabu basi Muhammad mimi cheo changu utakuwa sawa sawa, la, nitakuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utukufu kiasi gani aliopewa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna mambo tukiangalia katika Qur'ani mazito na yafaa tuangalie kwa kuzingatia sana. Leo mtu amzungumza Mtume Muhammad kama si chochote, kama si lolote. Mwenyezi Mungu atusimulia kisa cha wake wawili wa mitume maarufu, wivu wa kike ulioingia wakamsababishia mtume kuharamisha asali na kumharamisha yule kijakazi. Na hakuna ila mtu kusema kwamba mimi maadamu mke wangu hapendi kitu fulani basi mimi sitafanya kwa kumridhisha mke. Hakuna makosa yote, bali ni fahari. Lakini kwa sababu hisia za mtume zilitingisika, Mwenyezi Mungu hakuwa radhi hisia za mtume zitingisike. Aufundisha ulimwengu ya kwamba mahali popote hisia za mtume zikitingisika nitasimamisha ulimwengu wote. Awaambia wake wawili wa mtume, wanawake viumbe dhaifu, tena ni wake zake mtume, intatuba ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, faqad sagat qulubukuma, nyoyo zenu zimepomoka, zimepomokea, mukasababisha mtume kufanya mambo ambayo hakuwa akiyataka kuyafanya. Wa intadhahara alayhi, mambo yako hapa, mkiamua mtaendelea tena kuwa nyinyi ni kinyume na yeye na kumsababishia tena hayo. Wa intadhahara alayhi fa inna Allaha, basi jueni hakika hii, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huwa maulahu, mwenye kumnusuru Mwenyezi Mungu, yuko nyuma ya Mungu. Haitoshi kwa wewe nusuriwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakutosheka hapo. Wataka tena nusra gani baada ya nusra ya Mwenyezi Mungu? Amwambia wa Jibril, na Jibril yuko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa salihul mu'minin, na waumini wote wema wako nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal malaikatu, na malaika wote, baada dhalika dhahir, wako katika kumsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi viumbe dhaifu, wanawake wawili dhaifu, Mwenyezi Mungu asema nitatoa malaika wangu, nitasimama mimi na Jibrili na waumini wote dhidi yenu nyinyi wanawake wawili. Je, mwingine yote anayejaribu kuwa na jura kumsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuziharibu hisia za Mtume, vipi ulimwengu utamzungukia? Angalia kama leo awe mtu dhaifu useme kwamba nitatoa silaha zote, majeshi ya angani, majeshi ya baharini, majeshi ya mtikavu, sijui na vifaa gani, kwa sababu ya mtu dhaifu mmoja. Mwenyezi Mungu asema hivi ndivyo nitakavyofanya, ulimwengu wote nitauzungusha. Intatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaifaa kumjua na kumsoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelewa kwamba hakumtaja mtume kwa jina katika Qur'an. Hili ni maarufu. Lakini kubwa la zaidi ni kwamba juu ya kwamba hakumtaja mtume kwa jina katika Qur'ani, imefika mahali kumtaja Ibrahim. Inna aula nas bi Ibrahim, amemtaja kwa jina. Lakini ilipofika kwa Mtume Muhammad, ingekuwa huyu amemtaja kwa jina kisha naye akamtaja, asema la, siwezi kumtaja kwa jina. Inna aula nasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabii, na huu mtume si hadha Muhammad, wa hadha an-nabii walladhina ma'a, wale waliomfuata Nabii Allah Ibrahim ndio bora kwake, na huyu mtume hakumtaja kwa jina, kwamba amewekwa pamoja na Ibrahim alayhi salam, lakini Mwenyezi Mungu ilipofika wakati wa kumtaja Mtume Muhammad hakumtaja kwa jina, bali Ilipofika mahali pa kuweka silsila, Mwenyezi Mungu asema wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum, tulipotukua ahadi na agreement kwa mitume, ulul azmi minar rusul. Silsila ulul azmi yaanza kwa Nuh, ukitoka Nuh ni Ibrahim, ikitoka Ibrahim ni Musa, ikitoka Musa ni Isa, ikitoka Isa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhim ajma'in. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa minka, minka, kwako wewe tulitukua ahadi kwanza, wa min Nuhin, na kwa Nuh, wa Ibrahim, wa Musa, wa Isa. Yani min imetofautisha kama kwamba kuna ni mizani yenye sehemu mbili, upande mmoja ni wewe Muhammad minka, upande wa pili min Nuh. Hakusema wa min Ibrahim wa min Musa wa min Isa, la, min moja ya kutanganya wewe mtume minka, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Hii ndio sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mada yangu tumesema kwa nini tunastahili kumsoma mtume na kumweleza na kumzungumza. Kwa hivyo tumzungumza mtu ama tumsoma mtu ambaye kwamba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha katika Qur'ani ihtimamu yake kwa kiumbe hiki na ametuonyesha vipi alivyomtukuza na sisi tutakiwa tuwe vipi. Katika adabu ya Mtume sala sallam aliyokuwa nayo na akhlaki alizokuwa nazo, akihiari au mie yeye, lakini asivunde hisia zako. Lakini Mungu akaingilia kati kwamba hawezekani mtume aumie hisia zake kwa sababu ya mtu mwingine yote. Mimi nitaziweka adabu za Mtume sala sallam. Nyumba ya mtume watu wakienda time yoyote, akawa hana nafasi yake ya private. Akitoka huyu mwingine tayari, akitoka huyu mwingine tayari, na wengine wamesimama nje ya kuta, ya Muhammad. Na mtume mardhia, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu asema la, haiwezekani kwenda namna hii. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msiinue sauti zenu juu ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akawa yazungumza na mtume sauti yake iko juu. Aya hii ajabu ndugu zangu Waislamu, imeandikwa kwenye kaburi ya mtume. Kwenye ule ukuta kaburi ya mtume mpaka sasa iko aya hii. Kama kwamba tuambiwa kwamba heshima ya mtume akiwa amekufa ni sawa sawa na heshima ya mtume akiwa hai. Kama ambavyo hufai kuinua sauti mbele ya mtume akiwa yuko hai, hufai kuinua sauti mbele ya mtume akiwa amekufa. Sawa sawa umeenda kwenye ziara ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa hapa hapa tulipo mtume amesema kadhaa, ukainua sauti yako kwamba lako likawa juu kuliko la mtume, akili yako ikawa juu kuliko ya mtume, maarifa yako yakawa juu kuliko ya mtume. Mwenyezi Mungu asema hili ni jambo kubwa na sitalistahimilia. Antahbatu a'malukum, amali zenu zote, swala zenu, funga zenu, zaka zenu zote sina haja nazo ikiwa sauti tu itainuka juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa antum la tashurun, na nyinyi hamjui, mwaona mwafanya, kumbe hakuna lolote lilopita. Kwa lugha nyingine kwamba kuinua sauti juu ya sauti ya mtume ni sawa na kumshirikisha Mungu. Mungu asema la in ashrakta, ukishirikisha, la yahbatanna amaluk, amali yako itafungwa zote. Na huko asema ukiinua sauti yako tu kwa mtume, antahbata amalukum, amali zenu zitafungwa. Kisha Mwenyezi Mungu akawakejeli wale ambao kwamba wainua sauti nde wakimwita mtume akisema nini? Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun, wale wanaotoa sauti nde ya kuta wakikuita wewe, la yaqilun, haina akili mijitui. Wangekuwa na akili wangefanya heshima. Walau annahum idh sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, wangesubiri mpaka ukatoka. Kwa nini wapiga piga sauti nde? Kisha Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema la tajalu du'a ar-rasuli, msijalie vile mnavyomuita mtume kaduai ba'dhikum ba'dhan, kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Ya Shafi, ya Muhammad, ya Ali, hakuna. Msimwite mtume namna hiyo. Au ya Abul Qasim, hakuna. Mwiteni ya Rasulullah. Mbali ya kwamba yeye hakumwita kwa jina lake na amekataza watu wasimwite. La tajalu du'a ar-rasuli bainakum kaduai ba'dhikum ba'dha. Hii ndio taadhim ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuisomeni sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie maisha yake Mtume ili imani zetu Akida zetu na maisha yetu tuweze kuyabadilisha kwa mabadiliko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kiumbe katika maisha ameweza kufaulu nyanda zote, hakuna. Msome mtukufu yoyote wa kiulimwengu, yoyote, utampata mtu astahiki kupawa shahada katika masala ya nini, ya mazingira, lakini amefeli katika masala ya maisha, amefeli katika masala ya biashara. Mwingine amefaulu katika biashara, lakini amefeli katika muamala na watu. Mwingine amefaulu kwa muamala na watu nje, lakini amefeli kwa muamala na jamaa zake. Mwingine amefaulu na muamala na jamaa zake, lakini amefeli na muamala na mke wake. Mwingine amefaulu na muamala na mke wake, lakini amefeli na muamala na jirani yake. Kila mmoja ana mahali amefaulu, lakini sehemu nyingi amefeli, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyefaulu pembe zote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, si fi salati rasulillahi wala fi kalami rasulillahi wala fi siyami rasulillahi, la. Mungu hakusema nyinyi katika swala zenu muna kigizo kwa mtume au katika kuzungumza kwenu kuna kigizo kwa mtume. Asema laqad kana lakum fi rasulillahi, katika mtume wote, katika kuishi kwake, kutembea kwake, kusema kwake, katika urafiki wake na jirani, katika na watu wanne, katika adui yake pia aishi vipi, na katika rafiki yake aishi vipi, muamala wa mtume kwa jumla yote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, munao kigizo chema kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi kila mmoja kwa kujijua ama kwa kutojijua ana kiigizo amekitukua. Kuna watu hawaigiza wasanii kwa kuwa tu msanii fulani, mwimbaji fulani amempenda kwa sababu ya sauti yake, sauti yake nzuri, juu ya kwamba yeye ana laana ya mamake, sauti yake nzuri, lakini juu ya kwamba yeye azungumza na watu kwa lugha chafu, lakini ukampenda kwa sauti yake nzuri, na ukaona kwa sababu ya sauti nzuri mpaka anavovaa, mimi pia nastahili kumwiga kuvaa, anavotembea pia nataka nitembee na yeye kwa sababu ya sauti yake, na amefeli kwenye maisha yake yote. Mwingine amevutiwa na actor ama actress ama mtangazaji ama mchezaji mpira kwa sababu tu utezaji wake fulani wa mpira, anavyotembea na mpira tu, juu ya kwamba yeye hana uzuri wote katika maisha. Ukatukua maisha yako ukampa mchezaji mpira yule ama mwimbaji yule ama actress yule ama actor yule. Kefu mtu ambaye kwamba yeye ndiye aliyefaulu katika maisha yake yote, katika maisha yake na wazazi wake, maisha yake na watoto wake, maisha yake na mke wake na jamaa na jirani. Vipi tusitukue maisha yetu tukampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamwambia ya Rasulullah, wewe ndiye kioo changu na wewe ndiye kigizo changu na wewe ndiye utakayenipeleka katika maisha yangu. Turudini tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusimsome Mtume kwa sababu tu tunataka kugombana na kuteta kwamba hili limefaa kwa mtume, hili halikufaa kwa mtume. Naam, limefaa ni kwa kiasi gani na kulifuata lililofaa. Naam, halikufaa ni kwa kiasi gani kuliepuka na silikufaa. Huku ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haitoshi kupeleka watoto kusoma madrasa. Tuwaulize watoto wanaporudi, kitu gani umekisoma leo cha kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuweke hisabu. Mfungo sita imeingia, ni mwezi wa Mtume, miezi 11 sina mazungumzo ya kuhusu Mtume, simsomi Mtume, lakini huu mwezi mmoja mimi kitabu changu nakiangalia, mfungo sita imetoka, ni maneno mangapi ya Mtume nimeyasoma, ni tabia gani ya Mtume nimeisoma pia nilikuwa sinayo mimi. Tumsomeni Mtume, alal aqali tusome kitu kimoja tu kuhusu Mtume kwa siku moja tu, mbali ya kumswalia na mbali ya kumsifu, tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nimetangulia na aya, Mwenyezi Mungu amewakejeli mushrikini kwamba am lam ya'rifu rasulahum, ni kwa sababu tu hawakumjua mtume wao, fahum lahu munkirun, ndio wakamkanusha. Kwa hivyo hatari ya kutomjua mtume ni hatari ya kuiharibu imani yetu na kufunga amali zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikia mema pamoja na kuyafuata. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al ghafurur rahim wa huwal barru tawwabul karim. Astaghfirullah al azim.
Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq min aljinni wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ittaqullaha ala ma amarakum wattaquhu ala ma nahakum faqad faza almuttaqun. Ikhwani almuslimin, tuzidisheni dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu wa Palestine, na kumuomba Mwenyezi Mungu dola za Kiislamu na ndugu zetu wawe litawasha jambo hili na wasimame na ndugu zao wa Palestine dhidi ya kupambana na Sahai na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maadui wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kipindi kilichokuwa kigumu kwa ndugu zetu wa Palestine kama kipindi hiki, na hakuna kipindi wameonyesha ushindi na kusimama kwa hali ya juu kama kipindi hiki. Mwenyezi Mungu awape thabati, Mwenyezi Mungu awape nusra dhidi ya maadui. Vile vile tuombee dua nchi yetu na miji yetu ya jirani tulionayo, na mambo yanayoendelea kwenye miji yetu hapa pwani, jamanini, mambo si mazuri. Kuna mithali yasema ya Kiarabu ya kwamba moto huanza na tete, na tete nyingi zimeanza kujitokeza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azizime tete hizi na moto huu autie maji, ili nchi yetu na miji yetu irudi kwenye amani. Wasallu wasallimu ala man umirtum bisalati wassalami alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu akbar.